Total package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Damian Kitalula ambaye ni mkazi wa mtaa Kabaya kata Mafiga manispaa Morogoro amekutwa amekufa ndani mwake kwa kujinyonga siku tatu, huku chanzo cha tukio kikiwa hakijulikani. Hayo yamethibitishwa na mjumbe wa serikali ya mtaa Zaujia Nasoro Mganga wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo.
Naitwa Zaujia Nasoro Mganga, ni mjumbe wa serikali za mtaa na nikiwa balozi.
Mama, tukio limetokea mtaa gani na chanzo cha tukio ni nini?
Tukio limetokea mtaa wa Kambaya, kata ya Mafiga, na chanzo cha tukio hilo mpaka dakika hii mimi sikifahamu, baada ya kuitwa na mjomba wa marehemu nyumbani kwangu kwamba anamtafuta balozi ili aone chumba cha mpwa wake, maana toka juzi hajamuona. Alivyokuja kwangu nikamwambia basi mimi inabidi nisije peke yangu, nikamwite mwenyekiti. Nikatoka pale mimi nikamwita mwenyekiti, mwenyekiti akaja kushika mlango umefungwa kwa ndani. Ikabidi mwenyekiti achukue jukumu la uamuzi wa kuvunja kile chumba. Kuvunja kile chumba ndio tukakuta mwili wa marehemu umeegemea kitanda, umefungwa kamba miguuni, shingoni na mikononi.
Kwa hiyo mmekuta kwamba marehemu kajifunga kamba?
Kajifunga kamba. Hatuelewi kafungwa na mtu, kafunga na nani, hatuelewi. Ikabidi sasa tuchukue hatua ya kwenda kituoni na kuwaita watendaji wa mtaa, wote walikuja kushuhudia tukio hilo. Lakini mpaka dakika hii mimi nikiwa balozi sielewi tatizo la marehemu lilikuwa nini.
Na katika mtaa wako tukio hili ni la ngapi kutokea?
Ni la kwanza, hatujawahi kupata tukio kama hili.
Unatoa wito gani kwa wananchi wa mtaa huu?
Mimi naomba wawe makini na wageni wanaoingia, wawe makini nao na wenye nyumba. Yoyote anayeingia akiwa mpangaji atoe taarifa kwa wajumbe mpaka kwa mwenyekiti.
Kwa upande wake Hida Milambo ambaye ni balozi wa mtaa huo alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Ida Atanas Milambo. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Niliambiwa tu kuna mtu kajinyonga, nikaja kwenye tukio nikashuhudia kweli nikaona. Ila mimi nasema hivi, wananchi wote wa Morogoro wanaoishi katika mitaa yote kuanzia wenye viti, wajumbe, watembeleane asubuhi kukicha, hasa wenye nyumba wawagongee wapangaji wao, mpangaji wangu umeamkaje, hakikisha yumo mzima au kafa. Sio kama vitu hivi vilotukuta sisi leo, siku tatu ndio mtu anagundulika kafa.
Naye Wela Milambo ambaye ni mtoto mwenye nyumba hiyo alizungumzia tukio jinsi ilivyotokea.
Naitwa Wela Stewart Kisomba, ninaishi mtaa wa Manzese ambao unaitwa Kambaya Street karibu na Tanki Bovu.
Chanzo cha tukio ni nini mpaka imetokea mtu huyo kuweza kujinyonga?
Aisee, kwa kweli siwezi kutambua kiundani kwa sababu mimi mwenyewe nimepewa taarifa nikiwa sipo mazingira ya nyumbani, nikapewa taarifa kuwa nyumbani kuna tukio limetokea la aina mtu amejinyonga. Kwa kweli yani siwezi kuelewa kiundani zaidi kwa sababu sisi ni binadamu. Kila binadamu anakuwa na udhaifu wake mwilini mwake na matatizo toka katika nani yake.
Na tabia yake ilikuwa vipi mpaka moto unamfika?
Aise, jamaa alikuwa ni mpole sana na ni mpole sana kupita kiasi. Kwanza uwezi ukategemea kama anaweza akafanya swala kama hilo. Kwa jinsi mimi nilivyomtambua tu kwa muda wa mwezi, yani wa miezi miwili ambao niliomuona ni mtaratibu na alikuwa anafanya biashara, ameanza kufanya biashara Manzese, baadaye ndo soko lilivyohamishiwa la Manzese akahamia soko kubwa. Kwa kweli siwezi kuelewa kiundani zaidi yani, ila alikuwa ni kwa kweli mimi nasema siwezi kutambua kiundani zaidi kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa namuona muonekano wake Kwanza hata hilo tukio nililipokea nikiwa niko Mzumbe, umeona, katika mishemishe zetu za udalali hizi tunazofanya, nienda kuuza shamba moja, kuna mtu alifika kule. Kwa hiyo nilipigiwa nikiwa kule, sasa natumia usafiri wa pikipiki, ikawa kidogo kufika huko usafiri kidogo kawa wa shida, kwa sababu kidogo mimi na matatizo kidogo ya moyo, nikipewa tatizo hivi la kunishtua kidogo na kuwa naogopa katika, kwa hiyo mwendo wangu ulikuwa taratibu mpaka kufika huku.
Na alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa ni mfanyabiashara wa kuuza dagaa. Kwa jinsi tulivyompokea alijitambulisha yeye ni mfanyabiashara wa dagaa.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.